Mheshimiwa, mimi alioniondoa pale ni kiongozi wake Peter wa mgodi, sio mimi peke yangu tu, zaidi ya duara 9 pale tumefukuzwa na wakati
Alikuondoa nani? Sipita mwenzake si ni huyo hapa Apolinari.
kiongozi wao anaitwa Ima.
Ima.
Ima, na mgogoro huu mwenyekiti wa kitongoji anaujua mwanzo mpaka mwisho, sio mimi na wengine wapo.
Wanaujua mgogoro?
Mwenyekiti wa kitongoji.
Ulishafanya hatua yote. Kwa nini wanaondolewa kwenye duara zao? Mwisho duara yako umeitembelea lini?
Mwenzangu, mara ya mwisho dua langu, nimeitembelea mwaka uliopita mwezi wa pili.
Ukichimba ukapata mawe, uko tayari kugawanya asilimia kwa mujibu wa kanuni?
Sijaiba na asilimia zilikuwa zinagawa.
Uko tayari kugawanya.
Niko tayari.
Sasa shida ni nini?
Nimefukuzwa tu ili wachimbe wenyewe.
Sasa hapana. Ile duara inachimbwa sasa hivi.
Wanafanyia kazi, walikuwa wanaifanyia kazi baada mimi kuniondoa na ilikuwa na uzalishaji.
Sasa tufanye hivi. Inawezekana hapa nisiwe na jibu, si ndio? Lakini maelekezo yangu ya jumla ni kwamba kama kweli huyu bwana ni duara yake, arudi kwenye duara yake. Mifuko 20 kwa mfano. Anaenda pale kwenye karasha la mwenye mwalo, si la mwenye mwalo. Analipa shilingi 8,000, sio? Kwa mfuko. Anasaga kwa mzunguko. Okay. Mifuko mitatu 8,000 kwa mzunguko. Akimaliza anaenda kuoshea kwenye ule mwalo. Dhahabu anayoambulia yeye ni ile anayokamatisha kwa mercury, si ndio? Akimaliza lile kapi lote linalobaki anaacha pale kwenye mwalo. Bwana awe nawe, tunakutakia safari njema. Actually mali nyingi iko kwenye kapi kuliko kwenye ile unayokamatisha kwenye mercury. Sasa ili tutendeane haki na tuwe na huruma, hawa wanatumia nguvu zao. Huwezi kuwa na mwalo kama hakuna mchimbaji aliyefikisha duara. Na yeye muweke utaratibu mzuri. Na mimi nawaomba nyewe wawekezaji hapa, kuna shida gani wakati wewe unapeleka kwenye plant, unajua kwamba kwenye makapi haya walionichangia kwenye haya makapi ni fulani na fulani, wape kaasilimia kidogo wale kwenye mercury, na kule mwisho na wenyewe wapate kaasilimia kao. Ndivyo tunavyofanya maeneo mengine. Mkifanya hivyo mtawafanya hawa, anachosema mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukweli ni kwamba dhahabu mnayokamatisha kwa mercury haiwezi kuzidi 25%, haiwezi. Recovery rate ya mercury ni 20%, 15%, na nimeona hawa wanahangaika kale kadogo gramu 0.5, dhahabu nyingi inabaki kwenye taili. Na ndio maana Apolinari utamwona yuko busy na mwalo, kwa sababu anajua baada ya muda mwalo ule unahitaji uvumilivu tu. Baada ya muda atapata dhahabu ya maana. Sasa kule kwenye kapi mbadilishe mikataba yenu. Mikataba yenu hii ilivyo ni ya kinyonyaji na inamnyonya mtu wa kawaida huyu. Mniwie radhi, nimewaharibia hali ya hewa, lakini mimi kazi yangu ni kuwasaidia hawa wafanikiwe. Kwa hiyo RMO tupitie upya wenye mialo wote, pamoja na kwamba wamesajiliwa, tujue wale wanaopata mawe yao. Wengine nawaona wanagawana mawe, kila mtu anatengeneza mwalo wake. Mimi mawe yangu naenda kwenye mwalo wangu, lakini hawana uwezo wa kuwa na karasha. Atasagaje? Hawezi. Inabidi ajisalimishe kwa shida yake, anajisalimisha kwako, na wewe unachukua advantage ya shida yake kwa ajili ya kumkandamiza zaidi. Nadhani hili tutaliangalia upya, Mheshimiwa DC. Tumika Geita, Masai wana mfumo wao, na mfumo wenyewe wa kuwanyonya wachimbaji wadogo wadogo, hapana. Kwa hiyo hili litaanza kufanywa kazi.
Kina Mzee Hamisi, wakina Mosha na kina Apolinari. Sasa nitumie hadhara hii kuwaonya, msinijaribu kabisa. Na kesho Jumamosi nataka wote mje ofisini kwangu, mkurugenzi, mwanasheria wako, Mosha, Apolinari na Mzee Hamisi. Kwa sababu pale tulipokaa na tukazungumza tukakubaliana. Sasa nataka mje na mje na taarifa kamili toka mara ya mwisho tuliposaini mkataba ule, ni nini kilichotekelezwa, ni nini hakikutekelezwa na kwa nini. Nadhani tumeelewana. Kwa sababu mgogoro huu, Mheshimiwa Waziri, unaowaumiza ni wananchi wadogo wachimbaji. Hawa wengine wote watatu wenyewe ni wafaidika wa jasho la wachimbaji. Hakuna hata mmoja anayeshika sururu hapa, hayupo. Sasa msije mkanifanyia mchezo kwenye wilaya. Hakuna anayechimba, nyewe mmekaa tu. Wanachimba wanawaletea nyinyi, alafu nataka kufanya mchezo kwenye wilaya.
Sasa kesho saa 5 mfike ofisini kwangu na majibu. Na majibu. La sivyo wote hamtafanya kazi, na nitamshauri Mheshimiwa Waziri, futa kama ni hiyo leseni. Ile sio Biblia au Qur'an. Huyo mzee Hamisi, futa hiyo ardhi, sio ya kwake, ni ardhi ya nchi. Sijui Apolinari na wewe utatoka kwenye wilaya hii, hutafanya kazi kama hamtakubaliana. Tutaruhusu kuwa na madini na kila aina ya neema tuliyopata alafu tunaishi kwa tabu. Haiwezekani. Mheshimiwa, na nitahakikisha utapita pale kwenye mapa. Ule mwamba umetembea kilomita zaidi ya 20. Taarifa tulizonazo sisi ni kwamba hata tukichimba zaidi ya miaka 40 hatuumalizi. Lakini tumekalia. Haiwezekani. Maagizo yako yote mimi nitayafanyia kazi mwenyewe.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.